Mataifa manne, magoli manne kutokea wapi? Kutokea Simba Sport Club kwenda kwa Yanga. Kipigo cha 4G bado ni gumzo, na ili gumzo hatujajua litaisha lini. Sijajua ni kitu gani kitaweza kutokea hapo katikati ili gumzo hili lipate kuisha. Kabla ya mechi Haji Sunday Manara alialikwa kunako studio za Wasafi FM pamoja na Wasafi TV akaweza kuzungumza mawili matatu kuelekea Dadebi, lakini pia mara baada ya mchezo siku hii hapa ya leo Haji Sunday Manara, ofisa habari ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ameweza leo hii hapa tena kutika katika studio hizo hapo za Wasafi Media na kuweza basi kufanya tena mahojiano akizungumzia mechi, utani wa jadi na vitu vingine kama hivyo, ambapo ametoa kauli mbalimbali na zote utazisikia pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mchezo ulikuwa ni mtamu kweli kweli, gumzo hilo litaendelea tu, labda Yanga waweze tena kumfunga Simba kwa mara nyingine, basi gumzo hilo linaweza likaisha kwa wanamsimbazi, lakini sasa hivi ni time ya wanamsimbazi kuweza kujimwamba fai. Tulipata kuona mataifa manne kutokea Brazil. Fraga aliweza kufunga goli lake la kwanza, lakini goli la pili likaweza kufungwa na Clatous Chota Chama kutokea kule Zambia, mwamba wa Lusaka. Goli la tatu liliweza kufungwa kutokea kule Msumbiji, Konde Boy, namzungumzia Luis Jose Miquissone aliweza kufanya kwake, lakini goli la nne ni katika ardhi ya Bongo hapa hapa TZ, Mzamiru Yassin akaweza naye kufanya ya kwake. Hiyo ilikuwa ni mambo kama hayo, lakini Haji Sunday Manara amezungumzia vitu vingi. Miongoni mwa vitu alivyoweza kuzungumzia ni kitendo cha Morrison kutoka uwanjani moja kwa moja kuelekea katika vyumba vya kubadilisha nguo huku akizozana na mwamuzi, lakini pia ameweza kuzungumzia kikosi cha Simba na kusema kwamba Simba wana kikosi kipana, hauwezi amini kwamba Ibrahim Ajibu Migomba anakalia benchi, lakini alipokuwa Yanga alikuwa ni first 11, lakini Simba wanamkalisha benchi kutokana na kuna walio bora, lakini wote ni bora, lakini pia mtu kama Deogratias Kanda, Meddie Kagere wanakalishwa benchi, uweze amini, na kile kikosi kilichokuwa benchi kingekuwa uwanjani, anasema kwamba pia ni kikosi ambacho kingeweza kufanya vizuri na kupata ushindi, lakini Simba Sport Club ni pana na ndio maana wachezaji wakubwa kama kina Meddie Kagere, kina Deogratias Kanda, kina Ibrahim Ajibu wanaweza kukalia benchi, kitu ambacho klabu nyingine haiwezi, yani ni nyota au ukiwapeleka klabu yoyote hapa Tanzania, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, hawawezi kukaa benchi hata siku moja. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuvizungumzia siku hii hapa ya leo alipokuwa akifanya moja ya mahojiano na Wasafi Media, lakini pia amezungumzia kitendo cha Bernard Morrison. Nitaenda kumnukuu kwa kile ambacho alikifanya Bernard Morrison. Haji Sunday Manara ameweza kutoa ya kwake ya moyoni, akasema hivi: kitendo cha Morrison kingefanywa na mchezaji wetu lazima tungemfukuza. Yani kitendo alichokifanya Bernard Morrison cha sabu ilipofanyika akatolewa yeye akaingia Patrick Sibomana, yeye badala ya kwenda kukalia benchi aliamua kwenda moja kwa moja tena kwa dharau kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Of course kidondo kikilea aise kitaku ndo hivyo kitachelewa kupona. Imeonekana kwamba ni Yanga wanamsujudia Bernard Morrison, yani mpaka watu wanaona kwamba Morrison ni mkubwa kuliko Yanga, ambapo anajiamulia kufanya vitu, yani matukio mengi amekuwa akiyafanya, lakini bado hatupati kuona hatua zozote zikichukuliwa, japokuwa ile ya kumpiga mchezaji mwenzake wa JKT aliweza kuchukuliwa hatua ya kukatwa mshahara, lakini bado ameonekana kukumbatiwa fulani hivi, kitu ambacho kinampa kichwa na amesujudiwa sana kwamba bila yeye Simba ingefanya nini hivyo. Hakuamini kwamba singeweza kuifunga Simba na vitu vingine kama hivyo, na kitu ambacho sio kizuri kwa mchezaji. Kwa hivyo mchezaji kama huyu angekuwa ni wa Simba, Haji Manara amesema kwamba basi ungekuta amekwisha kutimuliwa, lakini Haji Manara hakuishia hapo kwa alichokifaa kwa kumwongelea Bernard Morrison, lakini akazungumzia kwamba anamnukuu alichokisema Haji Sunday Manara, Bernard Morrison ni mkubwa kuliko Young Africans. Ndicho ambacho amekisema Haji Sunday Manara, na ndio kitu ambacho pia mashabiki wa Yanga wenyewe wanakisema, wa Simba, wadau wa soka mbalimbali, kwa ajili tu Anaamulia kujifanyia vitu ambavyo yeye mwenyewe anajisikia katika akili yake, kwa kuwa ameshaonekana kwamba yeye ni mchezaji tegemezi sana ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Haji Sunday Manara kuishia hapo, pia ameweza kuomba radhi kwa mashabiki wote wa Simba Sport Club waliopo ndani lakini pia nje ya Tanzania. Ameomba radhi kubwa sana na kusema kwamba walitakiwa washinde magoli mengi zaidi, kwa hivyo anaomba radhi kwa kitendo cha kuwafunga Yanga magoli 4 peke yake, haikutosha. Kwa hivyo ameweza kuomba msamaha. Huyo ni Haji Sunday Manara amesema hivi, mimi naenda kumnukuu: Wanasimba tunaomba radhi kwa ushindi mwembamba, mtusamehe. Ni kauli ya Haji Sunday Manara, ameomba radhi kwa ushindi mwembamba ambao wameupata, magoli 4. Wenyewe wanasema ni ushindi mwembamba. Of course, sijui angelipata lile moja la Yanga ingekuwaje. Lakini pia ameweza kumzungumzia kidogo official Zuchu, new kama wa WCB, Zuhura wa Khadija Kopa. Anamzungumzia Zuchu sasa hivi Magufuli amempa jina la Chuchu, Zuchu aka Chuchu wenyewe wanamuita hivyo. Ameweza kutoa maneno yake kidogo. Haji Manara anaweza kumnukuu, amesema kwamba baada ya miaka 2 huyu Zuchu atakuwa kama Diamond Platnumz, blessing nyingi sana hizo. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara, ameweza kumzungumzia official Zuchu. Lakini pia amezungumzia masuala mazima ya jezi imekaa vipi. Kupitia hapo hapo Wasafi Media ameweza kusema hivi: jezi mpya za Simba Sport Club ikiwezekana tutaanza kuzivaa kwenye fainali ya FA. Jezi mpya za msimu ambao unakuja. Sasa wacha tusubiri na tuone hizo jezi mpya zitavaliwa au vipi. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara, ameweza kuzungumzia swala zima kuhusiana na jezi ama uzi mpya wa Msimbazi. Lakini pia ameweza kusema kuongea kuhusiana na viongozi ndani ya Simba na kusema kwamba viongozi wa Simba wanaujua sana mpira, wana uzoefu mkubwa na ndio maana basi wanaendelea kufanya vizuri. Mpira ambao wameumwaga kwa Azam, mpira ambao wameumwaga kwa Yanga, basi Simba wameonekana ni klabu kubwa sana tena zaidi ya sana, na ili tatizo la kufungwa magoli mengi ugenini wanaelekea kunako ligi za mabingwa barani Afrika. Tatizo la kufungwa magoli mengi mengi, matano matano, haya manne manne, basi ili tatizo pia linatakiwa liweze kuondoka. Endapo tu watafanya vitu ambavyo wanavifanya katika ardhi yao ya hapa nyumbani, basi tunaamini Simba Sport Club inaweza kufika fainali ligi ya mabingwa. Msimu ule uliopita waliweza kufika robo finali. House come msimu unaokuja washindwe kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia kitu ambacho wanakifanya sasa hivi uwanjani ni wameimprove zaidi, tunavyoweza kusema. Ile msimu huu hapa ilikuwa tu ni bahati mbaya kutolewa mapema, lakini wakijirekebisha wakarepea magap kidogo, kikosi chao kinajitosheleza, wakarepea magap kidogo kuelekea ligi kuu barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, wakaweza basi kufanya yao, wakafanya kausajili kidogo ambacho katarepea kwa kuwa kikosi kinajitosheleza. Na good news ni kwamba hakuna mchezaji ambaye anaondoka Msimbazi, mikataba wamekwisha kuirenew. Bado sasa kuletea habari kuhusiana na Sharaf Eldin Shiboub na yeye ambaye mkataba wake bado ulikuwa haujarenewiwa pamoja na Pascal Sijiwawa, ambapo pia tuna imani kwamba watamalizana. Mohamed Dewji amesema hakuna yote anayetoka Msimbazi, sana sana tu wataingiza ingizo lolote ambalo kocha atakuwa analihitaji. Yote kwa yote ni kwa ajili wanahakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri zaidi kunako ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia wanafanya vizuri ligi kuu Tanzania bara msimu 2020-21, pia kikombe hicho wanakihitaji. FA finali, japokuwa sio wao wataenda, lakini wanalihitaji tu lile kombe, na wameomba radhi kwa Namungo kwamba hata wakiwafunga wenyewe ndio wataenda kuwa wawakilishi kunako kombe la shirikisho. Yani Simba atakuwa tuna maamuzi aende akashiriki shirikisho ama ashiriki ligi ya mabingwa, lakini all in all lazima watachagua ligi ya mabingwa Afrika, alafu shirikisho watamwachia mshindi wa pili kama tu watakuwa ni washindi wa pili. Namungo hatujaona bado mechi, kila kitu kinawezekana. Alafu wachambuzi wengi wametoa tu ushauri kwa Simba Sport Club sasa hivi wa focus tu sehemu moja ya ligi ya mabingwa, hiyo wasifocus kwenye fainali kwamba wamelipata na mambo mengine kama hayo, ndege wanapanda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo Tanzania itawakilishwa kimataifa na Simba pamoja na Namungo. Tofauti na msimu huu hapa iliwakilishwa na Simba, Yanga KMC pamoja na Azam. Yote kwa yote ni kufanya vizuri kwa Msimbazi. Kwa hivyo ni kuiombea Simba pia iendelee kufanya vizuri na Mungu afanye vizuri ili basi msimu mwingine tena wa 2021 2022 tupate tena kupeperusha bendera vizuri kwa kupeleka timu nne zakaweza kushiriki kama ilivyokuwa kwa msimu huu hapa wa 2019 2020. Bana, ni maana nikusogezea hizo kauli mbalimbali alizoziweza kuzitoa Haji Sunday Manara kupitia Wasafi Media siku hii hapa ya leo. Nitakuwa sina la zaidi, naitwa Rehema Hamisi niliyekuletea habari nzima na mchango mzima huo. Hii hapa ni Dream Online TV. Stick around na sisi, zingine kali zinakujia.